Mjomba, msubiri basi kwanza mjomba, mbona hivyo?
Hivi wewe umeamua kuja eh?
Kwa nini?
Haya mazingira ukiangalia yana tofauti gani na kule Morogoro?
Kivipi?
Yana tofauti gani na kijijini? Mazingira haya kama kwa kina Mng'ande yapo, mazingira haya kwa kina Kibegebege yapo, mazingira haya kama kwa kina Ngulumi pako hivi hivi. Kuna tofauti gani ya wewe kwa hivi hivi wanavyosema kwa mjini, mjini ndo hapa. Hapa ndo mjini uko unazungumza yeye.
Sawa, lakini hapa unaweza ukalala.
Ah! Toka hapa, ndoto zile zile, nitasikia harufu ya mahindi, nitasikia harufu ya miogo, nitasikia harufu ya viazi. Kuna tofauti gani hapa na kijijini kwetu? Ukisema huko mjini, sisi tunajua huko kwenye zile nyumba za ngazi ngazi. Ukikaa hivi unaangalia bahari ile, kama bahari ya kule unaikosa, unaiona bahari hapa ndani. Mimi nina hela hujui?
Sawa mjomba, wewe hela unayo, umeona? Na kama una hela inabidi tujue tunazitumia vipi.
Hela za nani uzitumie hivyo? Zangu. Hizi ni hela zangu mimi, nimezilima mimi, nimezipata mimi kwa mavuno yangu mimi. Wewe unahusika vipi hapa?
Sikiliza sasa. Huku mjini ndugu yako ni mimi tu au
Futa undugu. Futa undugu. Yaani mimi na wewe sio ndugu, kwa sababu ukiwa na hela ndugu utawapata tu mjini. Hela ndio inazungumza. Sawa sawa, nilikupa kazi ya udalali imekushinda. Ngoja nikatafute nyumba sehemu nzuri. Shamaliza. Blood city.
mjomba?
Sawa. Hilo nalifanyia kazi, hilo limekwisha kabisa. Haya.
Kaka,
Basi
habari yako?
samahani, naongea na mtu mara moja. Haya, nakurudia dakika 2.
Habari yako?
Ah, salama kwema?
Ah, kwema kabisa.
Kabisa.
Ah! Naona unamiliki chombo hiki. Na mimi nilivyoona kwa mbali chombo, nikasema mwenye chombo hii anaishi.
Ah, hivi vitu vya kawaida.
Sio kawaida hii. Hii sio kawaida hii.
Ah, mjini.
Aise. Sasa kaka, samahani.
Ndio.
Kwa sababu ya hiki chombo, naomba nikuulize jambo.
Sawa, niulize.
Mimi nilikuwa nataka loji au gesti ambayo itakuwa ina bwawa au bahari.
Ah, yani lodge yenye swimming. Yeah, okay.
Alafu iwe mimi nimetokea Dakawa.
Dakawa Morogoro hiyo.
Mimi si mkulima. Mimi nimelima mahindi, nimelima mpunga, sasa nishavuna na hela. Natafuta sehemu nzuri ya kukaa ni enjoy.
Sikia. Una hela benki au una hela hapa?
Nazo humu. Ngoja, kwenye simu. Umeona? Umeona humu? Zote nazo mwela.
Ah. Okay.
Nimezeka chini huku. Juu nimeweka maboi.
Sasa.
Sasa nilikuwa nataka lodge au guest. Kwa sababu hapa kuna nyumba, kuna mtu kanipeleka sijapapenda. Eti mtu unatoka kijijini, alafu mtu anakupeleka kwenye nyumba ukalale kama kijijini nilikotoka. Hakuna hata ile, unajua kuna unalala sehemu upepo unafanya
Ah, sehemu karibu na bahari hivi. Sasa umesikia? Hapa kwa jinsi ninavyoona hizi hela zako, ukisema uende lodge utakuwa kila siku unalipa, utapoteza hela. Sasa sikia. Mimi nataka nikupe nyumba.
Ah, vitu vya kupewa mimi sitaki.
Na kuuzia kabisa inakuwa ya kwako.
Nyumba. Sawa.
Kali.
Inaendana na mimi.
Yani inaendana na pesa yako.
Sawa. Mimi nikipenda nalipia.
Kali. Sawa, sasa hapa twende hivi tukanika kuonyesha.
Ah, twende.
Sawa.
Twende. Ah, si.
Sio mbali, tunatembea tu hapa, ni mwendo tu wa dakika moja.
Ah, tungende na juu.
Ah, sasa ndio maana nasema hivi, sio mbali sana wala nini.
Ah, tunanyosha miguu.
Geuza geuza hivi na nini hapa, eneo lenyewe dogo hili.
Ah, hapo tunafanya kama mazoezi.
Kwa hiyo Tunafanya mazoezi, alafu kama hujaipenda hiyo, tukienda nyingine ndo tunakuja kuchukua gari.
Ah. Ah, sawa. Na hii haiuzwi?
Hii kama unaweza ukafika bei basi tutazungumza.
Ah. Maana mimi nataka nyumba, nataka gari.
Sawa sawa.
Ah.
Umeona eh?
Ah, wamenoga. Kunoga. Ah, I see. Sasa hapa nikisema niko mjini, Mtu anaelewa niko kweli mjini, sio kule kwa yule mpumbavu yule.
Na watu wajue hata unapopiga picha ionekane hii tofauti hapa mjini hapa kijijini.
Kweli kweli.
Sio unapiga picha imepauka mtu unajua hii anga ikiwa karibu na bahari ukipiga picha unang'aa tofauti na mkoa ambao hauna bahari.
Kweli kweli kweli. Yaani tofauti unaona kabisa hii anga sio ya mjini. Ah, kweli bwana kumenoga bwana.
Safi. Sasa hapa ni sehemu yako. Yaani hii eneo yote unatamba
Kwangu hapa. Hapa sawa, hata nikisema kwangu hapa na enjoy. Safi kabisa.
Sasa sikia. Kuna kitu hapa inatakiwa ujue ili ukamilishe kwamba wewe kweli uko mjini.
Kitu gani tena?
Kwanza kabisa mjini lazima ule ladha mjini.
Ndio, ndio.
Wachana kuzurura zurura mjini, unajua sasa tumeshaacha kuzurura. Unavuta miili kadhaa inakuja hapa inakunyosha nyosha mwili.
Oh, walimu mazoezi hao.
Sio walimu mazoezi. Watoto wadogo wabichi, watoto wa 2000 hao. Yeah, wanakukanda.
Hiyo safi. Unajua wewe ndevu, wewe umebarikiwa. Mtu akikuona kabisa busara zako, uelewa wako mkubwa.
Hela si bado zipo?
Nyingi.
Zipo.
Nyingi au nikuletee?
Mimi sina tamaa.
Na unaonekana, unaonekana kabisa.
Mimi sina tamaa, ila tu nataka nifanye mpango upate hao watu waje kunyosha utoe uchovu wote wa Morogoro. Mwili ukae vizuri.
Kaka wewe muelewa wewe. Musa wewe unaelewa wewe.
Bwana hapa mjini.
Jambo jema kweli na kweli. Yaani hapa nilipo kweli kabisa ni mwili hauko sawa. Sasa wewe hapo utashi wako. Kama watapatikana wawili, watatu, watano, yaani nataka kusema wanajazana humu, hela tunayo.
Wewe usijali. Kubwa pesa zipo. Wewe usijali, nitakutafutia kadhaa waje hapa kuburudishe burudishe kidogo, wautoe uchovu.
Sawa. Sawa.
Basi sawa, mimi nikafanya mpango.
Wewe fanya hivyo, nakusubiria wewe.
Haina shida ndugu yangu.
Nakusubiria wewe ndevu.
Sawa.
Kaka umebarikiwa kaka. Fanya hivyo natekeza. Jamani, jamani, jamani.
Amka basi unywe kidogo.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani unakunywa wewe na nalewa mimi.
Jamani, jamani, jamani. Unajua ya mapenzi sijapewa hata nikiwa na mama yangu.
We.
Jamani, jamani. La hizi jamani.
Kitambi mashallah. Mimi naona kama godoro tu.
Nitafanya mazoezi.
Kidogo
Mimi mjini siondoki.
Kidogo tena.
Basi. Mjini kuna raha jamani. Bwana wewe unaweza kujikuta unapiga makelele hapa muda wote.
Nyewe kina nani tena? Mbona kama hivi? Mnaleta mapepe vipi?
Wewe vipi?
Mimi ndo nikuulizie vipi?
Wewe mimi sijaita vimbilikimo. Toka hapo. Toka!
Wewe si uende bibi anakuambia usimtoshe.
Toka! Sijaita wanaume mimi hapa.
Ah, yani sikiliza mzee wangu. Mimi wewe sikuelewi.
Wewe mzee wako yuko shamba hapa unaongea na handsome boy Nanga Litete.
Ujue hapa anakuaga Musa.
Toka!
Alafu Musa mbona anakuwa hapa sio kwenu, ngoja kwanza.
Toka! Toka!
Wewe dogo baba zenu ngoja.
Pumbavu. Mshenzi. Mimi ndo maana kwani amna nagana namba za mapolisi?
Au turudini ndani basi. Turudini ndani.
Twende ndani hapa pashaanza kuwa na shida eh? Kweli. Ana do dispilige do kanyaba shuduraruka terasara sana kabisa. Au huyu wa nje.
Huyu hapa.
Huyu wa nje. Huyu wa nje.
Huyo hapa.
Huyu wa nje.
Yaani hata sielewi Musa akafanya nini.
Huyu wa nje.
Yaani ninachotaka kujua nyinyi kina nani na hapa mnafanya nini?
Wewe doze, bili yako iko vile vile. Wewe bili yako iko vile vile. Wewe supu. Kama hao watajisikia kula mandi, pilau, mimi
Hivi we mzee mzima uone hata haya, uone hata aibu?
uzee ni umri, hela haina uzee. Wewe nitengenezee au supu jamani, tukianza na supu eh?
Mzee, unaongea na mmiliki mwenye nyumba, wewe ni nani?
Wewe mimi ndo mmiliki hapa. Nyumba yangu inaitwa Nanga Litete, mimi ndo mwenye nyumba hii.
Ah, yani umesikia? Umesikia? Yaani huyu madam ndo mwenye nyumba. Huyu alokupa wewe nyumba hapa kaachiwa. Mshamba nini?
Huyo ndo kaniuzia mimi, salama devu hivi. Huyo ndo kaniuzia mimi. Nimempa hela ko lundo lumbesa la hela.
Hebu tuonyeshe karatasi zako kama wewe kweli mwenye nyumba.
Zipi jamani?
Wewe umeuziwa nyumba?
Mwanasheria, hao wote ni wezi.
Dada samahani, tutie wengi kwenye umoja.
Nyie bebes. Bebes. Warembo. Nyie mbona mnafukuza hivi jamani? Wewe dada, mbona unafukuza wenzio hivyo? Wewe umesikia? Wewe unasimamia maeneo ya jikoni. Pale mambo ya masotojo, supu, nyama nyama, eh?
Sikia, bosi. Huwa kuongea kituoni.
Kituo gani?
Itakuwa vizuri.
Kituo gani? Kituo gani?
Wewe umetapeliwa.
Natapeliwa, mimi sitapeliki. Mimi sitapeliki. Mimi sio karatasi vipi?
Lete karatasi zako za nyumba.
Mimi nimetoa hela. Karatasi mimi nimetoa hela.
Sasa madam, huyu tunaye mahakamani hata.
Mahakama ipi? Mahakama ipi mimi nimetoa hela?
Si umesema nyumba yako na umenunua?
Ndio. Ndio.
Karatasi hauna. Inabidi uende mahakamani.
Nimetoa hela mimi, napewaje karatasi? Mimi nimetoa hela.
Madam, acha niongee na polisi hapa tumchukue. Huwa atatulipa bwana.
Nani? Mchukue nani?
Ah, polisi ngoja.
Ngoja nichukue.
Ngoja tu. Nini?
Ngoja nichukue viatu vyangu.
Njoo.
Huyo asiondoke, asiondoke, asiondoke.
Polisi ya nini? Polisi ya nini? Polisi ya nini? Musa anakaa wapi? Musa anakaa wapi?
Wewe ulompa hela ujue anakaa wapi?
Mimi yule nimekutana naye barabarani.
Sasa wewe utakutana vipi mtu barabarani alafu umpe hela akuuzie nyumba hivi hivi kwa maneno matupu?
Ngoja mimi nakuja naye. Nakuja naye.
Hizi ndo nywele za nani wanasemaga? Farasi au nini?
Oh. Hamna bwana. Baby, unajua mimi nakupenda.
Hivyo nalijua mimi mwenyewe sina kupenda jamaa.
Na marafiki zangu wote nimewaambia kama na date na wewe. Kwa nataka kila mtu ajue kama mimi na date na wewe.
Wote.
Nishawaambia. Kwanza mimi napenda marafiki zangu wajue bwana wangu nani, mwanamume wangu yupi, yani napenda tu iwe hivyo.
Haya, watu wengine wanawaacha tu vitu vimesiri.
Kwaheri, kwaheri nakutakia maisha mema. Kwaheri, kwaheri narudi kwetu nyumbani. Oh. Oi, oi, elele, oi, elele, oh, mjomba.
Mjomba. Vipi?
Ah, safi mjomba. Nimerudi nyumbani mjomba.
Ha?
Mjomba, kama hapa tutalima kilimo cha muogo. Mjomba, ardhi inakubali muogo hii. Pale tukikwatua vizuri kabisa pale, tembele linachipua vizuri. Unajua hapa tunaweza tukafanya uwekezaji, tukatengeneza kile kilimo cha umwagiliaji.
Yaani nataka kujua kilichokuleta hapa, lengo lako ni nini?
Hapa kwetu.
Kwa kuona na
Mjomba wangu mpwa.
hamna, hapa huwezi kukaa. Kwanza mazingira ya hapa ni mabaya.
Na nikasema mazingira natural.
Hayajakaa kabisa kimjini mjini, hayakufai wewe, umeona bwana. Na hapa kulivyo ni padogo. Na unavyoniona hapa mimi nilikuwa nina enjoy na mpenzi wangu. Sana shangao unakuja tena unatubuguzi.
Si wabuguzi.
Unatubuguzi kweli tena unatubuguzi.
Basi sitaongea neno lolote.
Kwa heshima yangu mimi naomba. Wewe ungeondoka tu.
Naenda wapi?
Eh?
Naenda wapi?
Ulipotoka
Mjomba, nimetoka Morogoro, nimekuja hapa siku mbili tu ndo nimerudi.
sawa, rudi Morogoro. Sasa hapa unakaa kufanyaje?
Kwa nauli ipi?
Nauli una?
Mjomba.
Uzuri hapa mjini unapata ndugu sehemu yoyote. Wewe ungeenda kweli tena. Wewe mimi namuitia mwizi.
Ndugu.
Kwa Mungu. Ngoja.
Mjomba usifikie huko mjomba, mjomba. Mjomba. Ona, mjomba. Usifikie huko. Sio nzuri hiyo. Mimi mjomba wako, wewe mpwa wangu. Nipokee. Nipokee mjomba.
Uje wapi?
Yaani mimi ndo nishafika hapa kwa sababu hata nauli kusema narudi Morogoro sina. Mjomba.
Ita watu waambie tumevamiwa.
Ona mjomba.
Waambie tu tumevamiwa.
Basi ona mjomba. Kama kuna chochote nilichokosea mjomba, samahani. Mimi mjomba wako. Mimi mjomba wako nisi.
Wewe hujakosea chochote mjomba, naomba uondoke hapa.
Sasa naenda wapi mjomba?
Twende.
Ona.
Twende tumuite hata mjumbe, tumevamiwa.
Umesikia?
Mimi nakuitia mwizi, haki ya Mungu tena. Wewe ukakaa hapa tena ukaanza kutubuguzi kwenye nyumba yetu. Ngoja kwanza.
Ona. Ona. Mimi niteni mwizi tu, lakini wewe mjomba wangu nitaenda wapi? Sina nauli, sina nini. Tu nimejitunza toka utotoni niharibikiwe huku bwana. Aka, siendi kokote.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,